Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Tuko na Sheikh Twaha Suleiman Bane, tuko na Sheikh Juma Kijepa, viongozi wa I Travel Company Limited bila shaka, alhamdulillah, na Jamal Hashim. Wallahi ni raha kwa sababu hawa ni viongozi ambao mimi binafsi wamenifunza kuhudumu harakati hizi za hija na umra, kuwahudumia mutamirina pamoja na mahujaji. Kwa hiyo wanapokuwa wanafika Maka ni muhimu kuja kuwasalimu na kupata miongozo mingine muhimu. Kwa hiyo kikubwa, tunapokuwa huku nyumbani tunakuwa tuna maeneo tofauti, lakini tunapokuwa huku sisi letu ni hili ni moja. Fuatilia Saimu Gwao wakati wowote kwa ajili ya kupata habari mbalimbali juu ya ziara hizi tukufu katika miji miwili mitakatifu ya Maka na Madina. Asante.
Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, hii ni barabara kubwa ya Ibrahim Halili Road, moja kati ya barabara kubwa sana katika nchi ya Saudi Arabia. Mfano utoke Tanzania, barabara ile ya Morogoro Road, utoke Morogoro mpaka inafikia maeneo ya Posta kule na kwenda mpaka baharini, ndio barabara hii ambapo sisi taasisi ya I Travel Hajj and Umrah ndio taasisi yetu imefikia katika hoteli hii ambayo mbele yangu kuna gorofa refu, yani baada ya hili gorofa tu, gorofa la nyuma ndiyo hoteli ambayo imefikia taasisi ya I Travel, na hii ni sehemu ambayo uwanja mnauona huu, watu huwa wanaswali. Moja kati ya jambo limewafurahisha sana mahujaji wa taasisi ya I Travel, kwa maana muda wote, yani yeye mwenyewe aamue tu kuswalia nyumbani, na sio kuswalia nyumbani, hata hapo hotelini, nje ya hoteli ya wenyewe watu wanaunga safu. Lakini kwa kuwa ninaye Sheikh Twaha Suleiman Bane, ni kiongozi wa taasisi ya Travel, ana lipi la kulizungumzia hili ambalo limefanyika mwaka huu na taasisi. Mbele yangu hiyo gorofa refu mnaliona hilo, baada ya hilo gorofa nyuma yangu tu ndio ule Sheikh Twaha kama anavyoonyesha, nyuma yangu ndio ule msikiti wenyewe, mnara huo mrefu, yani nyuma ya mnara tuseme ndio ambapo taasisi ya Travel imefikia. Sheikh Twaha Suleiman Bane hapa ninaye ana lipi la kuzungumza hili na mahujaji, kitu ambacho kimefurahisha sana.
Bismillahi rahmani rahim. Ndugu watazamaji, kama ilivyotaarifiwa, sisi kwanza kichotufurahisha na kumshukuru Allah ni kuweza kufika salama katika miji hii mitukufu tukiwa na dhamana ya kuwasimamia na kuwaelekeza na kuwafundisha mahujaji wetu. Lakini la pili, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kile tunachowaahidi mahujaji wetu ndicho tunachokifanya. Sasa huwa ni mipango, Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kupangua, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu tuliopanga ndiyo ambayo ameyakubali. Tuko karibu na hili ni jambo la kujivunia. Kwanza tumetimiza ahadi yetu, lakini pili ni kwamba mahujaji wetu wamefurahishwa sana na utimizaji wa ahadi hii, bali wengi wao wamesema kama mtakavyofahaona na kusikia kwamba mmefanya zaidi ya mlivyotuahidi. Kwa hiyo mimi kubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ghorofa hilo unaliona mbele ndipo tulipofikia na msikiti huu hapa nyuma yetu. Kwa kweli kama si msongamano wa watu ni dakika 2 umefika, lakini pamoja na msongamano si zaidi ya dakika 4 umefika, jambo ambalo kwa upande wetu pia kama tukiwa viongozi linatusaidia. Haji wetu akishafika na mara moja tukaja naye hapa, hahitaji tena kungoja kuletwa na mtu, wanakuja wenyewe kwa nyakati zao ili kufanya itikafu na ibada mbalimbali. Kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunaomba Mwenyezi Mungu azidi kutulinda, azidi kutupa moyo wa uwajibikaji ili kuwahudumia wageni wa Mwenyezi Mungu kwa namna stahiki, ili waweze kutumia nguvu zao walizonazo kwa ajili ya kutekeleza ibada ipasavyo. Shukrani.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia Sheikh Twaha Suleiman Bane, gorofa ndio hilo hapo linaitwa Worth Elite Hotel. Baada ya hilo gorofa tu nyuma ndio ambapo imefikia taasisi ya I Travel, moja kati ya taasisi chache sana ambazo zimefika karibu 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 kabisa na msikiti wa Haram. Ngoja nikimbie nikuonyeshe msikiti, ngoja nikimbie, ngoja nikimbie.
Unaona mwenyewe, unaona mwenyewe gorofa hilo hapo, msikiti huo hapo, ule mnara mnaoonaga ule huo hapo, na viongozi wangu hao hapa. Aliyetafuta hoteli hii ambaye mwaka jana tulikuwa hoteli nyingine na yenyewe ilikuwa karibu, lakini mwaka huu ngoja tumsikize Sheikh Kijepa. Msikiti huo nyuma yangu hoteli ya I Travel. Lete maneno Sheikh Kijepa.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni kweli tumetafuta hoteli. Hoteli hii ni kwa ajili ya kuwasaidia mahujaji wawe karibu na haram, kwa sababu mahujaji wanahitaji kufanya ibada, mahujaji wanahitaji kupumzika, watembee mwendo mfupi. Sasa tumeona tuwalete hoteli hii, pamoja ni ghali hoteli, lakini bora iwe ni ghali, lakini mahujaji waridhike, wafanye ibada vizuri. Ndio mahujaji kila baada ya muda wanatoka zao wanaenda haram, na wanawahi vipindi vyote vya swala na wanarudi wana kila kitu. Lakini pia wakati mwingine ni masala ya chakula, uwezo kama hujaji kawa chakula inakuwa shida, lakini sisi tumewachukulia hapa hoteli hii masharti yao kwamba lazima milo mitatu wao wenyewe, asubuhi, mchana, jioni, bofia inaitwa, kujisevia mwenyewe. Ukishiba hujashiba unaenda kuchukua mwenyewe chakula. Kwa hivyo tumefanya hivyo hoteli iwe karibu kwa sababu ya nani. Kwa hivyo kama mnavyoona, alhamdulillah, kwema msikiti wapo, alhamdulillah,
Jamaa wasalimu wewe. Mambo vipi?
inshallah khair.
Hali mnaelekea wapi? Bwana tunaelekea kidogo tu. Tunaelekea hotelini ndio tushafika. Sheikh Kijepa endelea. Tukutane na Watanzania.
Kama mlivyoona tunatoka haram sasa hivi na mnara msikiti wapo, mnara wa burji ile mnara kubwa, na baada ya dakika 2 mtatuona hapo tunapiga kona tunaingia hotelini kwetu.
Mnara huu hapo.
Ni mwendo wa dakika 3 kwa mtu ambaye anatembea mwendo kidogo wa kusitasita, lakini ni mwendo wa dakika kama 2 kwa kijana kama mimi ninavyotembea kwa mwendo wa haraka haraka, basi ndio hivyo. Kwa hivyo
Tatu kuhusu baada ya hija mwakani hapo hapo.
na tunawahimiza baada hija, jamani, mwakani muwai mapema, kwa sababu sasa hivi kama mlivyoona tumeacha mahujaji wengi wameshindwa kuja huku kwa sababu utaratibu umebadilika. Sisi tukirudi tu I Travel tunaanza kuanza kuchukua mahujaji waanze kulipa 50%, hiyo nyingine tutalipa kidogo kidogo mpaka ikifika mwezi wa 10 wa 8 wao wamemaliza. Kwa hivyo tunakuombeni inshallah, mjitahidi kufanya mapema kulipa ili msiweze kukosa ibada. Na hii ndio hoteli tumeshafika tayari, kama tulivyoambia, jasho halitutoki, kama vile tumetoka nje tumeingia ndani, na tayari hapa tunaona mahujaji wenzetu hapa wanapata juisi wanakunywa hapa kama mnavyoona wa hapo. Kwa hivyo na hii ndio hoteli yetu, alhamdulillah, tumeingia hotelini hapa tayari, tunachukua ufunguo wetu hapa kwa ajili ya kwenda vyumbani au kwenda kula chakula, na alhamdulillah tupo hapa. Wazee hawa wakazi wanafanya kazi. Kuna ndugu yangu pale ndio msimamizi wa taasisi za hija kutoka Tanzania, Almasia, yupo pale kama kawaida chini ya Wizara ya Hija. Tunaona ile pale ndugu yangu Sheikh nani ismuka Saadi, Sheikh Saadi, huyu ndo ambaye yuko hapa anaangalia sisi tunaishi vipi, tunakula nini, al-aklu kaif, kullu shay'i wal nawmu kaif, huwa alladhi ya'rifu kulla shay wa yasalunana kadhalika madha akaltum madha nimtum kadhalika hakadha inshallah, wa nahnu inshallah ma'ahu fi hadha al-funduq.